Guys, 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 eh? Finally, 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 Mike Sonko ameweza kuongea. Mike Sonko ameweza kuongea story ya Nduta. Na nataka kuambia watu wangu, nataka kuambia, ukiona Mike Sonko ameongea kwa story ya Nduta sio bure. Kujeni tuchanuane. Kujeni hapa tuchanuane. Ukiona Mike Sonko amejitolea kuongea kwa story ya Nduta ni kwa sababu ameona vile mambo ilivyo kwa ground. Na pia nataka mjue Mike Sonko anaongea out of experience. Mike Sonko anaongea out of experience. Si ati anaongea tu kitu chenye hajui. Huyu jamaa anajua ndani vile hii mambo inakuanga na anajua mipangilio yote vile inakuwa. Mumesikia na mtakuja kusikia tena. Jamaa ameweza kuongea na nimesikia ameongea point kubwa zaidi ya kwamba imeshajulikana ni nani alituma nani Nduta. The main suspect ambaye ni mkubwa kabisa, ambaye anaitwa John, ndio mkubwa kabisa, ndio anajua vile hizo vitu zilikuwa zinafaa zikuwe supplied. Na mumesikia Mike Sonko ameongea, Mike Sonko ameongea. Sasa Mike Sonko anasema ya kwamba wazazi wa Nduta waweze kupigiwa simu. Baada ya kupigiwa simu waulizwe namba ya Nduta. Wakishaulizwa namba ya Nduta, investigation ifanywe, DCI ifanye kazi yake, hiyo namba ya Nduta ichunguzwe, zile conversation zote zenye zilikuwa kwa hiyo simu, kwa hiyo wakati Nduta alikuwa anatoka Kenya, ndio sasa aende ashikwe kule Vietnam. Waangalie hizo namba zote zenye zilikuwa zina communicate kwa hiyo siku ama wakati huo. Alafu baada ya kuangalia hizo namba, hao watu wote washikwe, na ikiwezekana vizuri sana, huyu John achukuliwe, aende apelekwe anyongwe. John anyongwe, Nduta aachiliwe arudi kwa wazazi wake. Kwa sababu kitu ya kwanza, Nduta hakuwa anajua. Hakuwa anajua chenye kiko. Kuna watu wanasema kwamba kuna watu ambao wanaficha madawa, wanaingiza madawa kwenye sehemu zao mpaka za siri. Zinafichwa, madawa zinafichwa huko kabisa. Zingine zinafichwa mpaka huko nyuma kwa makalio. Sio mimi nimesema, ni Mike Sonko anasema. Na ukisikia Mike Sonko anasema, anasema out of experience. This man ako na experience ya kutosha. Hasemi bure. Ya kwamba kuna watu ambao wanatumianga wanachukua madawa, wanatransport hizi madawa kupitia sehemu zao za siri, zinawekwa ndani, zinaingizwa. Akifika kule kuna venye wanazitoa wao wenyewe. Lakini sasa Nduta ndio huyu, yeye aliekewa kwa bag. Aliekewa kwa bag direct akaenda. Na ni mtu mwenye hakuwa anajua chenye kinaendelea pale. Na ni mashida zilifanya akajipata katika hiyo sehemu. Mnaona? Mpaka akavukishwa kwa airport ndio aweze kwenda, akafika kwenye alikuwa anaenda. Lakini kwa bahati mbaya ile akaweza kushikwa. Na huko ilikuwa ni lazima angeshikwa huko kwa sababu huko hakupitangwi. Kunaitwa Vietnam, ni kunoma. Sasa Sonko anasema John atafutwe kwa njia zozote zile, vijana atashikwa, atafutwe. Akishatafutwa yeye aende anyongwe kule na anyongwe kabisa, Nduta aachiliwe arudi Kenya. Kwa sababu Nduta hakuna chenye anajua. Mwenye anajua na chenye alikuwa anafanya, alikuwa anajua ni John na grupu yake yote. Hao ndio walikuwa wanajua chenye walikuwa wanafanya. So hiyo kitu ifanyike hivyo hivyo. Ndio huyu Mike Sonko anaongea. Twende kabisa, twende nalo.
Twende kwa story ya Margaret Nduta, yule alikuwa anyongwe pale Vietnam.
Shida ni problem.
Kuja nikupatie story sasa. Sasa hapo nafikiri tuko poa sasa eh. Umeona ile madawa na deal nayo na nimeonyesha pale si Vietnam. Sasa Margaret Nduta, kulingana na story nasikia alishikwa the year 2023. Sasa huyu Margaret Ambaye amehukumiwa kunyongwa in Vietnam. Kesi yake ni fupi sana, ni ndogo sana. Inasemekana alibebea mtu anaitwa John Dawa. John, songa nyuma kidogo, hapo sawa. Alikuwa anabebea mtu anaitwa John Dawa. DCI, hebu tusaidie huyo msichana. The only way to rescue this Kenyan woman, DCI airport. Nani alimsindikisha? Maybe John alimsindikisha Margaret mpaka airport. Tuangalie namba, wazazi wa Margaret, peaneni namba ya simu ya Margaret. DCI watoe data ya Safaricom. Tuangalie alitoka Kenya wakati gani, akienda hizo nchi alipitia ndio afikie Vietnam. Kwa ile data ya Safaricom, ile printout, lazima utapata communication ya mwenye alituma Margaret na dawa. Huyo ndio anafaa ashikwe, apelekwe, anyongwe, Margaret aachiliwe. Kwa sababu kama huyu Margaret, wacha nimtetee, wale watu ubeba dawa tumeona kwa masinema, mamovie na mambo mingi, wao ubeba dawa kupitia huku chini kwa sehemu nyeti, inafichwa huko ndani, ama wengine wanabebeshwa na tumbo, vitu kama hiyo. Lakini kwa mtu anawekewa dawa kwa bag, anapita nayo airport zote, maskini ni kama ni mara yake ya kwanza, haelewi vile hii mambo ilikuwa. Ni mtu amefanya tu kutumiwa na the real drug trafficker ama the real drug dealer. Kwa hivyo uchunguzi ifanywe, mwenye alimbebesha ashikwe, alafu sasa tu exchange. Hapo serikali inaweza ingilia sasa, waseme CCTV footage ndio hizi, huyu ndio alimfikisha airport na huyu ndio alimpatia dawa na huyu ndio John, na tumemshika, tumefanya investigations kwa printout ya Safaricom, ndio huyu. That is the guy ambaye anafaa kunyongwa, si yule ametumwa. Na labda mimi nadhani Nduta alikuwa hajui, my opinion,